Habari, naitwa Mohamed Bassanga, mhamasishaji wa watu kujikwamua kiuchumi na kifikra, mwandishi wa vitabu, lakini pia mkufunzi wa ujasiriamali. Karibu tena kwenye kipindi bora kabisa kipendacho cha The Hour of Power. Tunajadili mambo mbalimbali ambayo yatakufanya uweze kusonga mbele na uweze kufanya mambo makubwa. Na leo tutakuwa tukijadili usemi huu unaosema kwamba watu hawatashtushwa na ukubwa wa ndoto yako iliyo kichwani, bali watashtushwa na matokeo ya ukubwa wa ndoto yako. Kila mtu duniani ana ndoto. Unaweza ukajiona leo una ndoto kubwa sana kwenye kichwa chako, lakini kitu ambacho ninachoweza kukuambia leo ni kwamba wapo watu walikuwa na ndoto kama yako, tena walikuwa na ndoto kubwa zaidi ya yako, lakini wengi wamekufa na ndoto zao. Leo tunashtushwa na Mheshimiwa Reginald Mengi ambaye alikuwa na ndoto ya kutoa makampuni ya IPP. Leo tunashtushwa na magazeti ya Global Publisher ambayo ilikuwa ni ndoto ya Eric Shigongo. Leo tunashtushwa na vipodozi bora kabisa vya asili Tanzania, Grace Product, ambayo ilikuwa ni ndoto ya Elizabeth Kirili. Wapo watu wengi sana ambao tunashtushwa na matokeo ya ndoto zao, lakini awali zilikuwepo ndoto zao kwenye vichwa vyao, hatukuweza kabisa kushtushwa, wala hatukuweza kujua kama wapo hapo hawa watu wanaweza wakatokea na tukashtushwa na zile ndoto zao ambazo walizonazo kichwani mwao. Ninachoweza kukutia moyo wewe ambaye unanitizama wakati huu, wewe kijana ambaye uko mtaani, ndoto zako ulizo nazo hazitawashtua watu mpaka zile ndoto zitakapokuwa kamili. Watu hawatashtushwa na zile ndoto kubwa ambazo uko nazo kwenye kichwa chako, lakini wanataka kushtushwa na matokeo ya ndoto zako ambazo uko nazo. Haijalishi leo na maisha gani, haijalishi leo uko wapi, lakini anza safari ya kuweka ndoto zako kwenye matokeo. Anza safari ya kuweka ndoto zako kwenye uhalisia. Anza kuweka safari ile ndoto zako zionekane, hata kama uko kwenye maisha duni, hata kama uko kwenye maisha ya chini kabisa. Unazo nguvu, unao uwezo wa kuanzia chini kabisa, wa kuanza kidogo kabisa, mpaka zile ndoto zako zikaja kutimia. Anza kutafuta nafasi ya kuiweka ndoto yako kwenye uhalisia. Kama ndoto yako ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, basi anza kufanya hata biashara ndogo ndogo. Kama ndoto yako ni kuwa mtu mwenye elimu kubwa, basi anza kusoma kidogo kidogo. Kama ndoto yako ni kuleta bidhaa kubwa, basi hebu anza kujua ni bidhaa gani ambayo unataka kuileta. Uanze kupractice basi kwenye hiyo bidhaa ambayo unataka kuileta, ili tuanze kuona what's your idea. Unaona nini? Nini unacho kichwani mwako? Wapo watu watatokea hata watakusaidia kwenye kile kitu ambacho uko nacho, kwa sababu tu umeamua kukiweka kwenye uhalisia. Wakati ni huu, anza leo, usingoje kesho, kwa sababu kesho haitafika. Naomba nikushukuru kwa kunisikiliza, lakini unaweza kupata mwendelezo wa vipindi hivi kwenye YouTube channel yangu. Ingia YouTube, andika Mohamed Bassanga, utapata vipindi vingi sana vya The Hour of Power. Lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi hivi zaidi na zaidi. Naomba nikutakie siku njema na mafanikio mema. Asante na kwaheri.